Asifiwe. Kujisajili kwa ajili ya hiyo chapa ili wapate chochote ambacho wanahitaji. Lakini hapo ni katikati, wakati mambo haya yanaanza, huyu anajitokeza kama mfalme wa amani, lakini ni wa bandia. Amani anayoileta analeta kwa wale ambao wanachapa wapinga Kristo wenzao. Lakini kwetu sisi tulio na Kristo ndani tunapitia dhiki kuu. Na Biblia inatuambia katika Mathayo 24. Sasa ukisoma mstari wa 22 inasema maana kutakuwa na dhiki kuu. Sasa huo wakati 22 inasema, na kama huo wakati usingelifupishwa hakuna ambaye angeliokoka. Soma Mathayo 24, soma mtumishi 24:22 au anzia 21.
Mathayo 24:21 inasema hivi: kwa kuwa wakati huo kutakuwepo dhiki kubwa, ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote.
Sasa unaona hapo unapata kwamba kama zisingefupishwa hakuna mwenye angeokoka au kupata nafasi ya kunyakuliwa na Yesu Kristo atakaporudi. So anayefundisha kuhusu Kristo kuja kwanza achukue watakatifu aende nao ndio dhiki kuu ipatikane. Na hebu soma mstari unaofuata tuone. Lakini kwa sababu ya watakatifu,
Lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo.
Sasa hawa wenye wamechukuliwa wako wapi? Unajua lazima tuwe na maandiko yanayosupport kitu chochote. Ndivyo nilisema watumishi wa Mungu. Ukiwa hapa jaribu sana uwe na uhakika na kile kitu ambacho unakisema na uhakikishe kwamba kipo kwenye maandiko. Hapa Biblia inatushauri vizuri tu. Na hata tumesoma katika Ufunuo 7:14. Inasema kwamba hawa malaika akamuuliza Yohana kwenye maono, akamuuliza hawa watu waliovaa mavazi meupe wametoka wapi na ni kina nani? Yohana anasema wajua wewe Bwana. Ndipo Bwana akamwambia hawa ni wale watu waliotoka kwenye dhiki kuu iliyokuwapo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa pre-tribulation rapture haipo. Hakuna mtu atakayechukuliwa kabla ya dhiki kuu, labda ufe tu, lakini ufe na matumaini ya Kristo, ukitumaini kwamba au ukimngojea Kristo. Lakini kulingana na maandiko procedurally, anza Mathayo 24:15.
Mathayo 24:15 Biblia inasema hivi:
Yes.
basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, lile lililonenwa na nabii Danieli, limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Asomaye na fahamu, endelea.
Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani.
Sasa kama Biblia inasema walio katika Uyahudi wakimbilie milimani, hapa hakuna translation nyingine ya kusema kwamba wakikimbilia milimani sasa watakuwa wanaenda mbinguni. Yesu asifiwe. Hapa Biblia iko wazi kabisa, inaambia wale walio katika milima. Ni kwa nini Biblia inasema kwamba wakati wa dhiki kuu watatu kwa watu wanne wa Israeli watakufa na mmoja kwa watu wanne atabaki. Hawa wanaobaki wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma Zekaria, Biblia inasema, Mungu anasema mwenyewe ya kwamba kuna wale malaika wanaozunguka zunguka humu duniani. Maana kuna Zekaria nabii anaonyeshwa maono ya mtu anayezunguka katika miti ya mierezi na farasi wekundu. Na akauliza hawa farasi ni wa nini na wanafanya kazi gani? Na akaelezwa ya kwamba hizi ni roho ambazo zimetumwa na Mungu kuzunguka kule duniani. Kwa nini Yesu Kristo anawaagiza hawa Wayahudi wakimbie milimani? Ni kwa sababu Bwana ameamuru ulinzi wao upo huko.
Yesu angesema kwamba walio katika Uyahudi nitawaita waje wapi? Mbinguni, au nitakuja niwachukue. Maandiko yako wazi kabisa, lakini hatutaki sana sana tusukumane kwenye hili, kwa sababu neno liko wazi na hakuna atakayetangua hili neno. Ni kwa nini hawa wanakimbia milimani? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Wameona chukizo la uharibifu limekaa pasipo rufaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana huu ni unabii ambao Kristo Yesu anautoa. Sasa sikiliza mtumishi wa Mungu. Unabii ambao Kristo Yesu aliutoa unakuja kuthibitishwa na kukamilishwa katika ufunuo. Huo ufunuo ambao Yesu mwenyewe anampea Yohana Mbatizaji. Sio Yohana Mbatizaji. Yohana mtumishi wa Mungu akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Bwana Yesu asifiwe. Yohana mtumishi wa Mungu. Sikiliza. Hapa ukiruka sasa mstari wa 21 unaona Biblia inasema na wakati huo hapa yote. Ukisoma hiyo Mathayo 24 kuanzia 15 mpaka 21 haielezi kitu chochote kuhusiana na Kristo kuja kunyakua mtu yeyote. Hawa wanaofundisha hii injili wameitoa wapi? Na ndio maana ukisoma Yohana 1, Yohana 10 kuanzia 1 mpaka 5, Biblia inasema mchungaji mwema anapitia kwenye mlango. Yaani anakuja akiwa na hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno ndo mlango wa mbinguni. Tena anapitia pale. Tena anasema alipotoa hilo neno. Lakini hawa hawakuja na maneno ambayo hayapo kwenye maandiko, wamerukia kwenye madirisha. Na mtu akirukia kwenye madirisha, kwenye dirisha anaitwa nani? Ndio, tumemaliza hivyo. Maana tukitoka pale tunakuja kwa Mathayo 24:29. Sikiliza sasa wakati ambao Kristo sasa anaonekana. Hapo sasa kwa mara ya pili. Soma.
Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile,
Unasikia tu mara baada ya dhiki ya siku zile. Hapa ndo sasa tunaanza kuona dalili.
jua litatiwa giza,
Jua litatiwa giza,
mwezi hautatoa mwanga wake,
mwezi hautatoa mwanga wake,
na nyota zitaanguka mbinguni,
nyota zitaanguka.
na nguvu za mbinguni zitatikisika.
Nini kinafanyika hapa? Ni nani anajua chenye kinafanyika wakati haya mambo yote yanafanyika? Nani anajua? Sitaki useme, inua mkono mtumishi wa Mungu mahali popote ulipo. Nini kinafanyika? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Mara nyingi huwa tunaona msafara wa rais unakuja mahali. Ni rais mwenyewe mnamuona anakuja kwa miguu au kuna dalili yoyote ya kuonyesha kwamba yuko karibu? Muda si muda anaonekana. Nini huwa kinaonyesha? Kuna ile escort ile ya pikipiki mbele, wa kupisha njia. Sasa ukianza kuona hizi ishara unajua kwamba hata kama tulikuwa tumengojea kwa muda, lakini finally ndio huyo anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hizi ishara hazionekani huku nyuma mpaka ifike tu baada ya dhiki kuu? Mbona hazionyeshi huku nyuma? Kwa sababu wale wanaosema kwamba atakuja anyakue watu kwanza ni waongo, ni wezi. Wanataka wakuibe. Ili wakati wa dhiki kuu ikifika, unashtukia huko ndani ya dhiki kuu na unaiacha na kuikaa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio waongo, kama uliwahi wasikiliza, nipe kifungu kimoja kinachozungumza kuhusu watu kabla hawajaingia kwenye dhiki kuu wateule watachukuliwa. Toa kifungu ama neno lolote kama uko nalo. Bwana Yesu asifiwe. So tusiwe kwa maneno tu tuliyosikia, tuwe kwa neno la Mungu. Alafu hizo ishara zote zikiwa hivyo, nini kinafanyika?
Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni.
Sasa ishara sasa ndio inaonekana. Huku nyuma kuna yeyote amesikia kwamba Yesu amekuja kuchukua watakatifu kwanza? Huku nyuma hatujaona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa tunaambiwa sasa Hapa ndio ishara ya mwana wa Adamu inaonekana. Lakini wote tumepitia dhiki kuu. Kuna wale wameiacha imani na kuikana, na kuna wale wamesimama wakakufa na kuuawa kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inatuambia vizuri tu ya kwamba watatu kwa watu wanne wa Israeli watakufa, wawili kwa watu wa mataifa, yaani watu wa mataifa sasa, wawili kwa watu watatu, wote watafanya nini? Watauawa kwa ukweli, kwa upanga, kwa njaa na kwa kila kitu. Huo ndio ukweli wa watakatifu. Mkae mkiwa tayari, mtu asiwadanganye ili hiyo siku ifike. Kwani Kristo ingelikuwa hivyo hangetuambia kwamba mtachukiwa, mtapelekwa mbele ya nani? Ya masinagogi, mtatengwa, mtateswa, mtauawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So ni afadhali ukakana tu mapema hii kuliko ifike huo wakati umechukua muda wako kabisa. Lakini kama tutaendelea kushikilia, tutapita kwenye dhiki kuu. Huu ni mtihani tu ambao unaletwa kwetu kujaribu kama tumesimama au hatujasimama, kujaribu kama kile tunachosema ni kiko kwenye moyo au ni kwa midomo tu. Nani yuko tayari kuingia kwenye dhiki kuu? Ni hatari ujue. Mimi nainua mkono tena, nalazimisha kuinua mkono kwa sababu najua mwili huu saa zingine ni mdhaifu. Roho inaweza kuwa radhi, lakini mwili. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie kwamba salvation or Christianity ni kitu ambacho ni rahisi. Furaha yetu itakuwa kule mbinguni. Hapa hatuna furaha, hasa wakati wa dhiki kuu. Lakini tushauri tena au kutuambia na kutuelekeza kwamba kama Mungu hangelifupisha wakati huu, hakuna yeyote angeliokoka. Lakini kwa sababu ya wateule Bwana ameufupisha. Yaani kwenye ile hatupigii Mungu makofi kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Yaani ashukuriwe Mungu kwa kutufupishia miaka ya dhiki kuu. Lakini tutateswa. Bwana Yesu asifiwe, tutanyimwa chakula. Maana hutakuwa na kununua wala kuuziwa chochote. So injili kama hii isionekane kama tishio kwako. Hii ni menu ambayo Kristo alitupea. Bwana Yesu asifiwe. Na aliyetuokoa akatuondoa kwenye dhambi, lazima pia atatuokoa wakati wa dhiki kuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. 30 inasemaje?
Nikiendelea inasema hivi: ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza,
Wataomboleza kwa nini?
nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na
Hapa nyuma Mathayo ukianza kusoma 24 kuanzia penyewe unapata 30 peke yake ndio inatuambia ndio anaonekana sasa. Endelea mtumishi.
31. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake.
Sasa sikiliza, wateule kwa mara ya kwanza ndio wanakusanyika. Hapo nyuma tumesikia mteule yoyote ameenda? Tumeambiwa kwa sababu ya wateule miaka ya dhiki kuu imepunguzwa. Na hapa hatuambiwi kama kuna mteule yeyote anaingia, anaondolewa kabla ya dhiki kuu. Au labda tu kama Mungu alipanga ya kwamba before ingie kwa dhiki kuu utakufa. Ombi langu ni kwamba hata ukifa kabla ya dhiki kuu, ufe ukiwa ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndo Biblia inatuambia anatuma malaika zake. Sasa swali ni, hao malaika wamekuanga wapi? Hao malaika wamekuanga wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wanajua wamekuwa wakizunguka, wanajua penye hao wateule wako, wale wameponea chupuchupu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si malaika watakuwa wamejua penye wako? Si wamekuwa wakiwapelekea vitu zenye wanahitaji? Wamekuwa wakiwapelekea. Niko na wawili hapo upande huu.
Watakusanywa, wateule wanakusanywa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndo tunasikia wateule wanakusanywa. Kuna mahali popote kule nyuma tumesikia? Yaani tunataka tumalize hii argument once and for all. Haya mabishano ya kusema kwamba atakuja achukue wateule. Saa ngapi? Kristo hana muda wa kwenda kuja kuwachukua tena arudi mara nyingine. Lakini sikiliza mtumishi, atakao kuja kuwachukua ni watu wa mataifa pamoja na wale wa Israeli waliompokea Kristo, wenye wamejiondoa kwa sheria. Lakini wale ambao hawajampokea Kristo watabaki kwa miaka 1000. Watabaki hapa duniani, inamaanisha Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, Israeli kilichofanya wamuue Kristo ni kwa sababu namna alivyokuja sio vile walitarajia. Maana walitarajia aje na jeshi akiwa amevaa vizuri ili awasaidie kuangamiza mataifa yanayowazunguka. Sasa hivi wakati wa kwanza alikuja kama mwanakondoo kwa kuzibeba dhambi za ulimwengu. Sasa wakati anaingia Yerusalemu, badala aingie na farasi na upanga mkononi, anaingia kwenye mwanapunda. Sasa wakashangaa, sasa huyu mwokozi wa namna gani? Hajakuja kwa namna ya hasira. Hiyo ilikuwa ni hawakuelewa ya kwamba he was to come as a suffering servant mara ya kwanza. Hawakuelewa, imeandikwa katika Isaya, hawakuelewa Zaburi anavyotaja ya kwamba atakuja kama mwokozi ila atapitia mateso. Hawakuelewa, walikuwa wanasoma Biblia na hawaelewi Isaya anaposema ya kwamba ila atachukuliwa, aibu ya watu wote ataibeba. Hawakuelewa hicho kifungu, na walikuwa na Biblia, ujue watumishi wa Mungu walikuwa nayo, walikuwa wanapitia. Sasa walikuwa wanajiuliza huyu naye ni nani? Ila sisi tunasubiri huyu ambaye atakuja kwa siku ya Bwana, siku ambayo Yoeli anahitaji kuihusu. Sasa anapokuja mara ya pili, huyo ndiyo sasa mfalme wa Israeli walikuwa wanangojea. Sasa anakuja na majeshi, anakuja kufanya nini? Analeta, anapotawala kwa miaka 1000, anaonyesha nini? Anaonyesha kwamba agano ambalo Bwana alilifanya na mfalme Daudi anakuja kulitimiza sasa. Anatawala akitokea ama anatawala akiwa wapi? Pale pale ambapo wamejenga chukizo la uharibifu, ndipo anakuja ku set up the Millennium Temple. Anaweka pale hekalu la milenia ambalo sasa Israeli wanaingia pale wakitoa dhabihu, wakitazama yule waliyemsulubishwa, wanatoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wanaanza kutoa tena dhabihu? Ni kwa sababu Biblia inasema hili chukizo la uharibifu litakapokuja kuna kitu ambacho kitafanyika. Mtumishi wa Mungu, chukizo hili likiingia pale pasipolifaa, linakatisha sadaka au dhabihu yoyote haitolewi. Kristo akija kuondoa huyu mpinga Kristo, akiondolewa na Kristo ana set up the Millennium Temple ambayo itakuwepo miaka moja. Na cha kushangaza ni hiki, hapo sasa Israeli wanaongezewa pia siku za kuishi duniani. Mtoto yeyote au mtu yeyote akifa hata kufa chini, akiwa chini ya miaka 100, wataongezewa maisha marefu. Wa mfalme wa amani amehakikisha kwamba kuna amani kwa Israeli na kuna mateso kwa mataifa yanayotesa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atatawala akiwa pale, hamna mateso tena kwa Israeli. Baada ya miaka 1000 nini kinafanyika? Kinachofanyika, Israeli pia wanabadilishwa. Ni kwa nini sisi tumetangulia kwenda? Waliokuwa wa kwanza Israeli hawakumpokea, lakini sisi tuliokuwa wa mwisho kumpokea tukampokea Kristo. Sasa sisi tumerudi kuwa wa kwanza kwenda kumlaki mawinguni. Israeli waliokuwa wa kwanza na wakakataa watakuwa wa mwisho. Miaka 1000 imekamilika. Sikiliza watumishi wa Mungu, 1000 miaka imekamilika.
Israeli pia wanageuzwa miili yao, wanavaa miili ya utukufu, wanajiunga na sisi kule mbinguni. Hiyo imeandikwa katika maandiko. Hapo tunatawala na Kristo kwa miaka 1000, watakatifu sisi wateule. Hawa ni wateule wanaokusanywa, ila ni watu wa mataifa pamoja na wale wa Israeli ambao waligundua huu ukweli, wakaamua kumfuata Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotawala na Yesu Kristo baada ya miaka hiyo 1000, hukumu, Bwana Yesu Kristo anafanya kitu cha mwisho ambacho alipewa na Bwana kukifanya, hukumu ya mwisho. Na hii ni hukumu ya adhabu. Israeli wamejiunga pamoja nasi. Bwana anataka kuiondoa dunia ili sasa ile nani ya moto, jehanamu ifunguliwe. Kwa nini inafunguliwa? Kila mtu anahukumiwa atupwe kule, na atakapotupwa, Petero anatuambia mbingu na nchi tunazoziona zimewekwa kwa ajili ya nini? Ya moto. Zote. Sasa hii mbingu mpya ilikuwa inashuka kutoka wapi? Kutoka mbinguni kwa Bwana inakuja. Biblia inasema sasa makao ya Mungu ni pamoja na nani? Na wanadamu. Kristo ana hand over, anapeana utawala kwa nani? Kwa Baba. Amemaliza kazi. Sasa tunabaki na Baba na wanawe. Kila mtu ameelewa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Una swali mtumishi? Tunataka tukaribishe, nilitaka nimalize huku kwa heshima ya madhabahu, mtumishi wa Mungu. Nimalize huku alafu nikuje huku.
Samahani kidogo, nitakuwa mwanafunzi msumbufu, ila ni kwa ajili ya kutaka kujua mambo.
Hamna usumbufu mtumishi, tunajifunza wote.
Kwanza nishukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu anayekutumia. Unabomoa misingi ya theology, unajenga misingi ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Kitu kimoja kikubwa sana ambacho nataka kujua ni kwa habari ya, tuko kwenye mambo ya unyakuo hayo, hasa siku za mwisho hizo, tunatazama habari ya wafu. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 anasema kwamba hakika tutawatangulia wale waliokwisha kulala mauti. Sharti wa nyakuwa watoke kwanza wafufuke.
Yes.
Sasa nataka kujua hawa na wao watapita kwenye dhiki kuu. Hilo ni swali la kwanza. Yaani mtu amekufa, ametengeneza vizuri na Bwana wake, lakini sasa siku ile inakuja Bwana yuko mawinguni, nao wanatoka wanaenda kumlaki.
Yes.
Hawatopita kwenye dhiki kuu. Swali langu la pili,
Jibu tu hilo la wafu.
hilo hilo la wafu lina vipande viwili. Swali la pili ni kwenye kile kitabu cha Hebrews pale anasema baada ya kifo ni hukumu. Lakini tunaonekana kwamba kuna vitu vimegawanyika pale, habari ya miaka 1000, miaka 300. Huyu anayekufa inakuwaje kwake yeye? Akifika na yeye anaenda kuhukumiwa?
Sawa, asante sana watumishi wa Mungu.
Ila swali lingine nangoja niliweke kiporo.
Sawa. Iweke kiporo mtumishi. Sasa pale pa wafu, Wathesalonike ametupea tu mwelekeo mzuri ya kwamba sisi hatutawatangulia. Lakini kwa sababu ameshakufa kabla ya dhiki kuu, sidhani kama watachimbua makaburi wakiamsha wale waliokufa wakiwa ndani ya Kristo ili wawatese. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakumbuka hakuna kufufuliwa mpaka Kristo atakapoonekana. Wathesalonike anatupa tu direction nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana watumishi wa Mungu. Hawa sasa hivi hawana miili, lakini roho zao ziko wapi? Mbinguni. Miili yao inaoza, lakini ndani mwao Petro anasema kuna mbegu isiyoweza kuharibika, indestructible seed. Yaani mbegu ambayo haiwezi kuharibika, neno la Mungu. Walikufa neno likiwa ndani. Kwa hiyo wanasubiri siku atakapoonekana. Unajua anapokuja, Biblia inasema, Paulo anatuambia, ninapozungumza kuhusu viwili kuwa kitu kimoja, sizungumzi kuhusu harusi ya hapa duniani. Nazungumza kuhusu Kristo na kanisa. Kwa nini? Kristo yuko kule, lakini wewe yuko ndani mwako pia. Ukifa, kwa sababu una neno lake, Kristo yuko kule, lakini bado ako ndani ya mwili wako. Mwili unaharibika, unaoza, lakini yule yule Kristo ambaye ni neno bado ako ndani mwako. Atakapokuja sasa, hawa waliokuwa Wawili watakuwa kitu kimoja. Mwili unaotoka ndani ya mwili wako uliokufa, mwili unaotokana na neno, mwili wenye utukufu, mwili kama wa Yesu Kristo unatokea ndani ya mwili wako, maana ameonekana. Sasa kilichobaki ni roho yako iko kule. Nini kinafanyika? Mwili wa utukufu unakutana na roho yako na mnakuwa kitu hiki kimoja. Sasa hawa watakatifu waliokufa wakiwa ndani ya Kristo kabla ya dhiki kuu hawatapitia ndani ya dhiki kuu. Wathesalonike anamaanisha siku ile ambayo sasa dhiki kuu imeisha, siku ile ambayo wote tunaendelea kumsubiri dhiki kuu, pindi tu inapoisha Kristo anaonekana. Sasa swali ni kwa nini immediately after dhiki kuu? Ni kwa nini pindi tu baada ya dhiki kuu? Ni kwa sababu Israeli watapigwa na wanafikishwa katika point ya kuonekana wanaishiwa nguvu. Mungu kupitia Roho Mtakatifu atawakumbusha kitu. Atasema lile agano mliloingia na mataifa yaliyo jirani ilinikasirisha. Ukisoma Hosea 6. Sasa Israeli watapiga mbiu waseme, kumbe tulimfanyia Mungu makosa, tuliingia katika agano na watu wa mataifa ambao alitukataza. Ndio maana Mungu huwa hasikilizi. Kwa hivyo njoo tumrudie Mungu. Imeandikwa hivyo katika Hosea 6. Njoo tumrudie Mungu, hata kama ametupiga, lakini atafanya nini? Atatuponya. Na anapotuponya, anasema, Biblia inasema baada ya siku mbili atatuhuisha. Kuhuisha kuna maanisha nini? Baada ya siku mbili atatuletea wokovu. Kristo ataonekana. Maana Bwana anajua agano aliloweka na Israeli. Alisema, iwapo watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kutubu. Hapo Israeli watakuwa wametubu, wamegundua kosa lililosababisha wakaingia kwenye dhiki kuu. Watarudi wapige magoti, wanyenyekee. Bwana, Biblia inasema, Bwana anasema nami nitasikia kutoka mbinguni. Sasa anaposikia anasema nami nitawatumia mwokozi. Israeli wanatumiwa Kristo, anashuka kuja kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Anatumwa kama mwokozi kwa Israeli, na hata kuja peke yake, ana ndugu zake malaika. Wao waliumbwa, sisi ni wana. Wana huumbwa au huzaliwa? Huzaliwa. Kwa hiyo malaika waliumbwa ili watutumikie sisi. Kwa sasa, kwa sababu tuko katika mwili, inaonekana ni kama wao wako juu yetu, lakini halibadilishi chochote, maana wao ndio wanatumiwa na Mungu kuleta habari zetu. Ndio unasikia Biblia inasema malaika Gabrieli akatumwa kwa nani? Kwa Maria. Wao ndio wanatufanyia hii shughuli yote. Tutakapobadilishwa na kupata miili ya utukufu, tunarudi kuwa juu ya malaika. So you can command, unaweza ambia malaika nenda ufanye hiki. Wana waliumbwa, wana walizaliwa, malaika waliumbwa. Malaika waliumbwa kufanya kazi gani? Kuwatumikia wana. Bwana Yesu asifiwe. So ukipoteza nafasi ya kuitwa mwana, wewe unakuwa mtumwa, na utumwa unakuelekeza katika dhambi na unaishi katika moto. Bwana Yesu asifiwe. Iko sawa la hukumu. Sasa mtu akifa, Biblia inasema kinachofuata ni nini? Ni hukumu.